Kutoka PwC, PricewaterhouseCoopers. Na kama mnavyoona upande wangu hapa na ndugu Joseph ambaye anatoka PwC. Leo kwa kweli tunaongea mambo za budget, tunaongea mambo ya Finance Act ambayo juzi juzi katika kikao chetu cha Dodoma cha Parliament, Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mpango alitupa speech yake. Kwa kweli Tanzania, nia yetu ya Tanzania ni nzuri sana kuleta maendeleo, tunasema industrial country. Tunataka kufanya nchi yetu iwe middle income status country. Pia tunataka kujiwekeza katika mambo ya infrastructure, katika mambo ya kutengeneza mabarabara, kutengeneza strategic railway, na juzi juzi kama tulivyoona tumeleta ndege yetu pia, na hii inatupa moyo sana na furaha sana. Lakini leo tunayojadiliana ni kwamba modo ambayo tunatumia kufanya hizi development plans. Na sasa tuna miaka miwili na zaidi tangu serikali ya awamu ya tano imeanza kutu lead. Maendeleo ni yapi tuliyopata? Leo pia tutaangalia mambo ya budget, tutaona kama Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alisema kwamba biashara yetu na nia yetu ni nzuri, lakini kuna eneo fulani ambayo yanatakiwa jitihada zaidi zifanyike. Hizi ni eneo za namna gani tuna collect ushuru, namna gani tunafanya decisions ambazo zinaweza kuendeleza biashara. Pia kama ulivyoona Dr. Mpango alisema kwamba eneo ya policy reforms lazima iwe na utaratibu wa kuweka nchi katika hali ya stability, sio destability. Na tuna furaha sana kama sekta binafsi kwamba waziri ameziona hizi ni issue muhimu za kuziteko. Maana kama tusivyofanya vile tutapata maendeleo, lakini hayatakamilisha ile dream ambayo tunayo. Na sekta binafsi hawatawekeza kwa nguvu kama kuna matatizo pia. So nia yetu ni leo kama kibiashara tutaongea hayo mambo na ndugu Joseph hapa kutoka PwC na wenzake pia tutawashirikisha, na wao wana ujuzi wa kuangalia hiyo information ya budget na information ya Financial Act, na nafikiri watatupa knowledge nyingi kwamba ni namna gani tuendeleze biashara vizuri. Sijui mengine ndugu Joseph hapa atuongezee.
Asante. Joseph Limo ndio jina langu, ni partner na mkurugenzi mmojawapo kati ya wakurugenzi wa PricewaterhouseCoopers, na kama alivyoelezea CEO wa CEO Roundtable Mr. Sanjay, tunafanya analysis ya budget kwamba hii budget imeleta vitu gani muhimu, imechangamsha uchumi kiasi gani, vitu gani ambavyo tulitegemea vingekuwepo labda havipo, na ni kitu gani bajeti hii itawezesha kuweza kusukuma uchumi uweze kuendelea kukua. Na kimsingi hatuendi sana nje ya kile ambacho waziri mwenyewe amekisema. Kwa hiyo tunakichukua alichokisema waziri na tunakifanyia uchambuzi na kusema kitakuwa na madhara gani, aidha madhara chanya au madhara hasi, positive or negative kwenye uchumi. Na kwa ufupi tu kuna mambo machache mawili matatu naweza nikaongelea. Swala la muhimu kabisa tunaloliona kwenye bajeti hii, kuna kitu kinaitwa tax amnesty au kusamehewa kwa kodi za nyuma, ambayo waziri alisema kwamba wanatoa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai mpaka Disemba kwa watu wote ambao wanafikiri kwamba wana kodi ambazo hazijalipwa nyuma wajitokeze, waende kwa TRA wa declare, wakisha declare then walipe na watasamehewa riba ambayo inatokana na kodi, kwa Kiingereza tunaita interest. Hilo ni jambo muhimu sana kwa sababu litakachofanya litasaidia pande zote mbili, litasaidia biashara, litasaidia pia serikali kwenye kukusanya mapato, kwamba kama kuna mtu labda alikuwa ameamua kuchukua swala lake alipeleke mahakamani, na litachukua labda miaka 5-6 kumalizika, akiamua sasa hivi akakaa na TRA wakafuta riba wakalipa, yeye biashara yake inakuwa na uhakika zaidi kwamba anaweza akaendelea na biashara na serikali inakuwa imepata mapato. Lakini pia kuna swala la kusema kutengeneza mazingira mazuri ya biashara.
Na waziri alizungumzia kitu kimoja kinaitwa blueprint ambayo imetolewa na Wizara ya Viwanda na Biashara, na jana kulikuwa kuna mkutano wa Tanzania Private Sector ambao walifanya kuijadili, na ni katika changamoto za kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya biashara, kwa sababu kama nchi inataka kukusanya kodi lazima biashara iwepo, na ili biashara iwepo lazima uitengenezee mazingira, na ile blueprint imeonyesha vitu vyote ambavyo vinatakiwa kurekebishwa. Tunachotegemea ni kwamba itaanza kufanyiwa kazi. Tumeiona, tumeisikia kwenye budget na imeshatolewa, isipokuwa kitu kimoja ambacho hakiko na uhakika ni kwamba ni nani hasa atakayeiendesha, nani hasa ambaye atasababisha yale ambayo yameandikwa kule yafanyiwe kazi. Kwa hiyo hapo ndio kidogo kuna changamoto. Na mwisho pia ambalo ningependa kusema ni kwamba bajeti ya kila mwaka inapokuja kuna vitu ambavyo tunategemea, tunakuwa tunaona labda serikali itafanya hiki, itafanya kile. Tegemeo kubwa la watu wengi ilikuwa ni kwenye kodi za mishahara ya wafanyakazi, ambayo mara nyingi ndio swala ambalo linalalamikiwa kwamba ziko kubwa sana. Hata magazeti ya jana yalikuwa yameandika kwamba wafanyakazi wanalipa kodi kubwa kuliko hata wafanyabiashara. Na ukiangalia ni vizuri wafanyakazi pia wakawezeshwa, wakabaki na kiwango kikubwa zaidi mifukoni mwao, ili na wao pia waweze either kuinvest na kutengeneza biashara nyingine za baadaye, au kwa prosesi yao wakati wanatumia hela kwenye matumizi mbalimbali, serikali pia inaweza kukusanya kodi kubwa zaidi. Unapokuwa na hela nyingi zaidi mfukoni na unaweza kwenda kununua vitu vingi zaidi, serikali itakusanya zile tunazoita indirect taxes, VAT, excise, zote wanakusanya. Kwa hiyo ni swala ambalo tunafikiria kwamba kwa miaka mingi limekuwa likipigiwa kelele na ni vizuri likafanyiwa kazi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, ukichangamsha uchumi na ukachangamsha biashara pia unaongeza makusanyo ya kodi. Lakini usipochangamsha uchumi na usipochangamsha biashara na usipogusa vipato vya watu, hata mapato yako ya kodi pia yanashuka. Kwa hiyo tutajadili zaidi ndani tutakapokuwepo na unaweza mkafika.